Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kwa kitu ambayo naita pesa. Pesa unajua ni kila kitu. Wacha niwaambie kwa nini pesa ni kila kitu. Pesa ni kila kitu. Pesa ni kila kitu. Pesa inaweza kupeleka jahannam. Pesa inaweza kupeleka paradise. Pesa hii pesa. Pesa inaweza kupeleka jahannam, the hellfire. Na pesa inaweza kupeleka jahannam, the heaven. Pesa inakupeleka jahannam kivipi? Kwa hellfire kivipi? Number one. Kama pesa yako unatumia kwa haramu, unadhulumu watu, number one, unanunua vitu haramu, pombe nini, hiyo pesa yako inakupeleka jahannam. Kwa sababu gani? Unatumia kwa vitu ya haramu. Pesa inaweza kupeleka jahannam, paradise. Kwa sababu gani? Unasaidia watu, unatoa sadaka, You give back to community. The same same pesa. Pesa ni mzuri kuliko masomo. Ukikuwa na pesa utaheshimiwa kwa society. Ukikuwa na pesa utaheshimiwa kwa society. Ukikuwa na pesa utapewa heshima kwa wakubwa na wadogo, wasomi, wasiokuwa wasomi. Ukikuwa na pesa utakuwa na sauti. Ukikuwa na pesa utakuwa na sauti. Pesa ni muhimu sana. Pesa ni kila kitu. Ni kitu pesa imeshinda pesa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pesa hii unaona pesa. So watu watafute pesa, watafute masomo. Swali ujiulize, tutafute pesa, utafute masomo? Kwa sababu ukipata pesa utasoma. Ukikosa pesa utasoma. Ndio maana nasema pesa ni muhimu sana. Wale wako na pesa, shukuru Mwenyezi Mungu uko na hiyo pesa. You can do things. You can do everything because of money. You can say everything because of money. You can go everywhere because of money. You can eat everything because of money. You can sleep everywhere because of money. Bro, pesa ni muhimu sana. Mtu asikwambie pesa haina maana. Yeye ndiye hana. Pesa iko na maana sana. Pesa inakupeleka kwa paradise na pesa inakupeleka kwa hellfire. Bila unatumia hiyo pesa. Pesa inakupeleka kwa paradise na pesa inakupeleka kwa hellfire. Bila unatumia hiyo pesa. So ujue pesa ni muhimu kwa binadamu. Pesa ni muhimu sana kwa maisha. Pesa. Kwa sababu hii pesa utatoa sadaka. Hii pesa utajenga nao mosque. Hii pesa utalisha nao mayatima. Hii pesa utalisha nao familia yako. Hii pesa utafundisha nayo watoto wako. Hii pesa utafundisha nayo watu wengi. Hii pesa utatoa zaka.
Hii pesa utatoa sadaka. Hii pesa utafanya no kheri yote pesa itafanya mpaka itajenga mosque ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka utapeleka watu haji, utapeleka watu umra na hii pesa yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pesa yako utatoa nao watu kwa maskini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pesa utatumia kwa njia ya isabilillah. Hii pesa utatumia kwa njia ya jihad, kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii pesa utatumia kutetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio pesa sasa imekupeleka jana, imekupeleka kwa paradise. Sipeleka pesa imekupeleka kwa heaven. Pesa hii pesa tena itakupeleka kwa hellfire. Hii pesa umedhulumu na watu. Hii pesa umekula nayo haramu. Hii pesa umeua nao watu. Hii pesa umeringa nao kwa watu. Hii pesa umetukana nao watu. Hii pesa imekuletea kiburi. Hii pesa imekupea mpaka umejiona wewe na Mwenyezi Mungu uko pamoja. Hii pesa imepea familia yako iko pamoja. Hii pesa imepea, umekataa kusaidia mayatima, umekataa kutoa sadaka, umekataa kutoa zaka, umekataa kujengea Mwenyezi Mungu nyumba. Hii pesa itakupeleka jahannam, the hellfire. So unaona pesa, uko na pesa watu na kuheshimu, uko na pesa watu nakuita kwa usaidizi yote, uko na pesa watu wanakutaja, uko na pesa watu wanakusifu, uko na pesa watu wanataka kuwa rafiki yako, uko na pesa family na kuheshimu, uko na pesa unaenda kila mahali, uko na pesa unakula kila kitu, uko na pesa unaongea chochote. Hiyo ni pesa. Pesa ni kitu muhimu sana.